Na shirika la utangazaji nchini KBC limejitosa kwenye kampeni ya kuhifadhi mazingira inayoongozwa na hifadhi ya wanyamapori ya Lukenya inayodhamiria kutunza mfumo ikolojia wa Athi Kapiti pamoja na kuwawezesha Wakenya chipukizi kuhifadhi mazingira. Hii ni sehemu ya juhudi zinazoendelea za shirika la KBC za kujitolea kupeperusha mashinani taarifa zinazoleta mabadiliko katika jamii na zile zinazoelezea hatua za kudhibiti athari za mabadiliko ya tabia nchi. Juhudi hizo zinafuatia kiangazi kilichosababisha madhara makubwa kati ya mwaka 2023 na 2024 ambacho kiliwaathiri zaidi ya asilimia 80 ya wanyamapori waliomo kwenye mfumo ikolojia wa Athi Kapiti. Kampeni hiyo yenye kauli mbiu kupanda, kucheza, kuhifadhi inanuia kuhimiza kizazi kipya kukumbatia juhudi za utunzaji mazingira.
We have an initiative of the administration where every week the chiefs plant trees, where we converge with students and the community. And today we converge with the 6 schools which are bordering Lukenya Wildlife Conservancy, where the students have played, they have enjoyed themselves. We've planted 650 trees.
And a few years ago, we had a drought that killed a lot of animals. And that is why we have taken this initiative to come and plant trees.
As it says in the book of Genesis, chapter number 2, verse 15, that God has given the power and authority to take care of the environment around us. So we are bringing the community together to sustain, to plant the trees, and also to love God as we work together with the community.
Without good environment, wildlife cannot thrive. And we are also conserving and preserving wildlife, which is why we are here as KBC, as a media station, a broadcasting station, to showcase this, what is happening, with the aim to also educate members of the public.